Utata kuhusiana na shamba la ekari 3,000 katika eneo la Maela huko Naivasha sio jambo geni. Mgogoro wa uongozi wa shirika la wakulima la Ng'ate linalosimamia shamba hilo likinoga katika wiki 3 sasa na kusababisha kuteketezwa moto kwa mali ya wakurugenzi wa kampuni hiyo ya kununua na kuuza mashamba. Wakurugenzi hao wakituhumiwa kwa kuuzia kampuni ya KenGen shamba hilo bila idhini ya wanachama.
Kama KenGen walishauriana na wakora ambao walikuwa in office illegally kununua shamba, KenGen wajue hakuna shamba wamenunua.
Mzozo kuhusu ardhi hiyo ukidaiwa kuchochewa na viongozi wakuu katika serikali kuu na ile ya kaunti.
Hawa waizi ambayo wanaiba shamba ya hawa wameshikiliwa na wakubwa sana wa serikali na wanashikiliwa na wakubwa mpaka wa kaunti.
Hata na wanasiasa, viongozi wa kisiasa wale ambao wameingilia hii shamba wote pia wachukuliwe hatua. Shamba ya wananchi 581 irudishiwe wananchi gani?
Mzozo huu unatishia kutatiza mradi wa kawi ya mvuke wa Olkaria 4. Mapema mwezi huu, mzozo kuhusu shamba hilo ulipelekea kifo cha mtu mmoja na nyumba kadhaa kuteketezwa moto. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.